Inawezekana hata ni kutoa ngoma ukashangaa tu unakutana nao supplies yapo. Hii unaionaje? Labda kuna namna kama ni umechagua upande wako au pengine like kuna sababu zinapelekea sisi kufanya hivyo.
Nitaanza swali lako la kwanza.
Okay.
Morogoro ukiongelea tokea kipindi cha kina Mbaraka Mwinshehe mpaka kuja kwenye kizazi cha Bongo Flava, we are blessed, na sio tu kwenye muziki, hata mpira, you see.
Yeah.
So ni sehemu ambayo entertainment ni nyumbani kwake.
Ndondi. Sure.
Lakini tumekuwa shaped na brothers kama kina Afande. Tumepata inspiration ya uandishi, tumepata inspiration ya consciousness. Ukimsikiliza muziki yake, ukisikiliza interview zake, he's a straight brother, yuko kanyoka.
Yeah. Yeah.
Yes, so ni msingi mzuri ambao tumetengenezewa tokea mwanzo. Yes, lakini pia umeniambia kuhusiana na
Of course kuhusiana na utoaji wa kazi.
utoaji wa kazi.
Yeah.
Okay. Mimi ni aina ya msanii ambaye napenda kutanguliza kazi yangu kwanza, kwa sababu nilitambulika kwa kazi na watu ambao wanafanya labda dramas, scandals, nadhani wametosha.
Okay. Yeah.
Wao tayari ni mabingwa kwenye upande huo. Kwa hiyo tunawapa ushindi wao.
Sawa.
And then mimi naona kama nikisema sasa hivi naanza labda dramas, nitakuwa natoa hiyo legacy ambayo nimeitengeneza kwa miaka mingi, na kuwa na sasa upcoming drama.
Okay, that's true. Yeah.
Unaelewa, na kuwa naanza moja.
Yeah.
Umeelewa? Ni kama wewe sasa hivi uache kutangaza uende kusomea kitu kingine.
Sure.
Manake utaanza kwanza moja.
Yeah, lazima tuanze moja.
Unaelewa? Unakuwa kama newcomer sasa kwenye hiyo, unakuwa upcoming.
Yeah, man.
Sasa kwa legacy ambayo nimeitengeneza sidhani kama itakuwa sawa.
Okay.
Lakini pia family pia inayotokea sio watu wa mambo mengi sana.
Oh yeah.
That's why imekuwa hivyo.
Simple and clear.
Yeah. You see the performance, eh?
Yeah, it was normal.
So mimi naamini performance ndio inaweza kumrudisha mtu sehemu hata mara 100. Kwa hivyo mtu akisema kwamba akienda Chakatuchaka anakosa show kubwa, inategemea na show yake. Show kama yangu mimi utaniita tu tena bro. Yani you call me bro.
Sure, yeah. Yeah, man. Thanks for that. Tukikuona Mwanza tunajua kuna event fulani zina happened.
Sure.
Yeah, man. Na hii haipingiki kwa sababu ni season ambayo tunaenda kubadilisha namba za tarehe na miezi na vitu kama hivyo.
Yeah.
I hope kutakuwa na jambo lina happened. So if you're ready, tell us about it.
Okay, hii inaweza kuita ni sikukuu ya kitaifa. Yaani taifa lenyewe tayari lina taarifa. Yeah man, yeah.
Sure, yeah. Yeah.
Pale Dingitozi Apartment siku ya kesho tarehe 1 nitakuwa pale, kutakuwa na bonge la performance, kutakuwa na surprises nyingi, lakini pia invitations zimeshatoka, lakini pia tunakaribisha watu wengine kuweza kufika pale kuja kusherekea sikukuu ya kitaifa Dingitozi Apartment.
Yeah, man. Sure. Yeah. Yeah, man. Very true. Yeah. Yeah.
Na sitakuwa mwenyewe, nitakuwa na Linux.
Yeah, man. Yeah.
Yeah man. So ujio wangu hapa ni kuja kuwataarifu watu wangu wa Mwanza, Shinyanga, Kahama, yani kanda ya Ziwa.
Okay. Yeah, man.
Sikukuu ya kitaifa ni moja tu, tarehe 1 mwaka mpya.
That's true.
Yeah man.
Yeah. Yeah. Nzuri sana hiyo.
Dingitozi Apartment ndio hiyo kitu imenileta Mwanza.
Nzuri sana. Kama utapenda.
Yeah.
Kuna amerudi idea uliitoa kwa, of course alikuwa ni Mr. Blue. Kwamba it's happened something kwa Mr. Blue, like aligombana na wife yake na vitu kama hivyo na vitu kama hivyo. Then hapo ndo ukapata idea kutengeneza amerudi.
Mbwembwe tu hizo. Mbwembwe tu. Hizo mbwembwe hizo.
Oh, yeah. Hit nyingine ambayo ina story kama hiyo ni Lipe Nisepe.
Na. Mimi napenda kuandika vitu ambavyo viko kwenye uhalisia. Unajua tuna jamii ya aina tofauti, lakini kuna mambo mengi sana ambayo ya kijamii hayajasemewa kwenye muziki.
Okay. Sure.
Yes, so uandishi wangu unaweza ukahisi kama ni kwa mfano Sumu ya Penzi. For the age ambayo nilikuwa nayo, unadhani ningepata experience hiyo wapi? So ni kujifunza, kufuatilia mambo, kusoma soma baadhi ya tips na kuchanganya na matukio.
Okay.
Lakini sina wimbo ambao nimeuandika moja kwa moja ambao unahusisha uhalisia, yani kwamba iliwahi kutokea sehemu. Na.
Haipo kabisa.
Haijawahi kutokea.
Si kwamba hii story labda imemkuta mtu fulani, labda akakupa story ukasema oh yeah man.
Huwezi amini mimi sasa katika vitu ambavyo ni kazi kwangu, mtu aniambie eti niandikie wimbo au wewe mtu fulani tumsifie hapa sasa hivi, yani nitapata tabu.
Yeah. Okay. Yeah, ni ngumu.
Lakini ukiniambia ni imagine,
Yeah.
mimi kwenye imagination uniwezi.
Kipi kwako kinamata zaidi hasa? Tunaambiwaga, I mean, underground kibao wanasema da brother Belle 9 ni mtu fulani wa kusupport.
Yeah. Sure.
Like unaweza inawezekana labda mkakutana kwa muda mfupi akakusikilizisha idea like oi oi ni hivi ni hivi, ukaona yeah tunaweza tukafanya kitu na ukatoa collab.
Yeah. Sure.
Ni unapenda kuona watu wakija wapya ama una feel tu ku applaud kwamba yule jamaa hata akienda sehemu akasema na ngoma na Belle 9 it's all good?
Mimi ni msanii ambaye natokea maisha ya kawaida sana, na mimi ni msanii ambaye nimepita kwenye mikono ya watu wengi. Yani mimi nimesaidiwa saidiwa, yani mageto geto zile unaenda kusikiliza CD beat nini.
Yeah. Sure.
Maana nyumbani pale kuna kanda tu za dini zilikuwepo. Wale mambo ya muziki pale alikuwa hamna.
Yeah. Okay.
Unaelewa?
Yeah.
Kwa hivyo mimi nimepita sana kwenye mikono ya watu. Kwa hiyo nikikumbuka hiyo mpaka hapa nilipofika naona sina cha kufanyia au upcoming, ni kuwa support kama hivyo. Kwa hiyo nakuwaga mwepesi kwanza nikishafikiria mtu ana talent, tayari ana bidii, anaweza kuweka nguvu akaweza kujisupport mwenyewe.
Sawa sawa.
Unaona kabisa ukimsupport wewe unamsaidia na hakuna gharama yoyote, kwa sababu mimi nimepita kwenye mikono ya watu wengi sana ambao hata nikiwa mention hapa kipindi hazitosha.
Yeah. Yeah, noma, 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 noma.
Yeah.
Tupe siri ya kutengeneza timeless classic songs.
Ndo kama hivyo imagination, una imagine nje ya box kwamba kwa mfano ikitokea una date mtu alafu yule mtu kumbe ulimdanganya, kulikuwa na mwingine ndo amerudi.
Siri ni ipi? Yeah.
Yani it's just a imagination.
Yeah.
Unajua nafuatilia movies nyingi ni imagination. Ya hakuna ule uhalisia sana, lakini unaweza ukaandika kitu ambacho kina relate.
Sawa sawa.
Ukisha kuwa kina relate na uhalisia, ukikitengenezea art kinaenda direct.
Yeah.
So nadhani ni hiyo, lakini pia kuheshimu media house. Mimi ni msanii ambaye nimetoka kipindi cha magazeti peke yake, TV peke yake, kulikuwa hakuna mitandao.
Yeah. Sure.
Kwa hivyo mimi nikimuona DJ, nikimuona presenter, naona hii ni asili yangu, umeelewa?
Yeah. Yeah, man.
Kwa hivyo hakuna timeless bila kuwa na airtime.
Yeah, man. Okay.
Hata hizi wiki mimi sijawahi kukaa mwezi mmoja nisitumiwe clip. Oh, wimbo wako unapigwa sehemu.
Yeah.
Wimbo wako unapigwa sio kwa sababu tu ni mzuri, ni kwa sababu pia namna ambavyo una connect na watu ambao wanapiga mziki wako.
Yeah. Una connect na watu.
Yes, kwa hivyo mimi nilitoka kipindi ambacho Instagram haikuwepo.
Yeah, kweli.
Umeelewa?
Yeah.
Hata YouTube ndio vilikuwa vinaanzaanza, umeelewa?
Ndio vilikuwa vinaelekea huko, yeah.
Kwa hivyo naona kabisa heshima yangu mimi inaweza nikaitengeneza kwenye media house, ndio ambayo inaweza kufanya mziki wangu ukawa timeless. Yeah.
Okay. Hongera sana kwa hiyo, kwa sababu sio kila mtu anakuwa na hiyo. And according to, nataka kujua feeling yako ambao unakuwaga nayo pale ambapo unakutana na stories za kuhusiana na ngoma ya Masogange Light there na imeshape pia, ilimpa mtu jina, yani kutoka kumfahamu kwa jina fulani tukamfahamu kwa jina fulani.
La wimbo, yes, that's true.
Yeah, nataka kusikia hiyo feeling, why huwa inakuwaje, na if God, I mean, if ikikupendeza utuambie kwenye list ya ngoma zako zote ni ngoma gani ambazo huwa ukiziangalia unasema yeah man, hapa nilipiga mawe kweli.
Yeah. Okay, wimbo wangu ambao unanichanganya sana ni Umefanana Naye.
Umefanana naye.
Noma kabisa. Yani sijawahi kuzoea.
Absolutely, nilikuwa nasikiliza leo bana.
Yes. Yeah.
Yeah.
Lakini pia kuhusiana na impact ya Masogange, yani tunaweza sema ni baraka na bahati ambayo ilitokea kwa sababu mimi sikuwahi kuplan yule dada jina lake libadilishwe, lakini kwa sababu ya umahiri wake kwenye kazi watu wakasahau jina wakampa jina la wimbo.
Yeah.
So it's a blessing, na ndo video vixen wa kwanza kupewa jina la wimbo.
Yeah, man. Yeah, man.
You see?
Tulipiga story kuhusiana na ilikuwa wiki iliyopita, yeah.
Yeah. Yeah, for sure. So ni baraka tu, na tuseme unapokuwa unafanya kitu kwa moyo, basi vitu vingine vizuri vinakuwa ndani yake.
Yeah. Okay.
Kwa hivyo alifanya kwa moyo sana, rest in peace.
Oh yeah.
Lakini pia production ambayo tulifanya kuanzia audio na mpaka kuja kwenye video ni kazi ambayo ilikuwa iko very serious by the time.
Yeah. Okay, yeah.
So nadhani hizo baraka zingine zilitokea kwa sababu ya impact ya au mambo mazuri ambayo yamejipackage kuanzia audio, video, arrangement na kila kitu.
Yeah. Yeah, man. Yeah. Okay. B2K aliwahi kutaja majina yake ambayo yanasifika sana kwa show fulani zinaitwa Chaka tu Chaka.
Yeah, sure.
Yeah, na jina lako likaapia pale katikati mkubwa.
Of course, I do it. Nafanya chakatuchaka big time.
Chaka tu Chaka.
Nafanya sana brother.
Unahisi kuna namna kama zinapunguza ile level ambayo mashabiki wanakuwa wamekuweka like kumbe mwanetu naye anapiga chaka tu chaka?
It's just a perception. Unajua tuna role na jamii za aina tofauti.
Sure.
Kwa hivyo unaweza kwenda chakatuchaka ukaandaa show zako, ukachukua venue, ukafika sehemu ambayo labda promoter anashindwa kukuaccess. Kwa hivyo mimi nimekuwa nikizifanya hizo muda mrefu na zimenipa manufaa.
Yeah.
Lakini inategemeana na chakatuchaka zenyewe kwa sababu ziko packaged.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Chakatuchaka kuna ambazo unaweza kama hivyo ukajiarrange na timu yako, mkakodisha ukumbi, mkakodisha mziki, mkasema labda mwezi huu tuna spend kanda ya ziwa.
Yeah.
Ina maana ndo mnapiga sasa kanda ya ziwa.
Yeah. Piga chaka.
Mwezi huu tuna spend maybe kusini. Mko na tour basi yenu, mnaenda mnafanya, mnarudi center, mnaenda interior mnafanya, mnarudi center.
Yeah.
Ni namna ya kuwafikia mashabiki kwa sababu kuna sehemu zingine To be honest, usipoweza kufanya hivyo, manake marketing yako unakuwa
Umejibana.
Watu wanakuwa wamekuona tu kwenye mziki, wanakusikia, lakini hawajawahi kukufikia. Sometimes inatengeneza marketing nzuri kwa sababu unaweza ukaenda ukishatengeneza hiyo bond na watu, next time wakiwa wanahitaji artist, unarudi tena.
Sawa sawa.
Mimi nimeenda sehemu nyingi ambazo nafanya show kila siku. So Chaka Tuchaka kwangu mimi ni clean kabisa, ni show nzuri na perception za watu, na hatuwezi kuwapinga watu wakiongelea Chaka Tuchaka in negative way. So to me, huwezi amini, nafanya vitu vingi kwa sababu ya Chaka Tuchaka.
Kuna mtu aliwahi kutuambia kwamba Chaka Tuchaka pia ndo zinaua zile shows ambazo zina majina makubwa like.